Kama nilivyosema, mimi naitwa Salim Kikeke, ni mtangazaji kinara wa kipindi cha BBC idhaa ya Kiswahili kinaitwa Dira ya Dunia.
Sawa sawa.
Ya bwana, naitwa Osti Dabodabo Sunchi Mtumbaya bwana, skali moja kutoka Dar es Salaam bwana. Hii ndio PTV leo mzee, vup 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 mwanayetu katukimbia sana, lakini leo tumempata bwana platform. Shwari.
Kama kawa mzee.
Barida.
Shana.
Mzee wangu, sasa hivi kwenye muziki ukitaja mayanga unaofanya vizuri bro, unafanya vizuri sana.
Alhamdulillah sana bro, shukran.
Bwana, nipe siri ya mafanikio ambayo ulikuja kwa staili nyingi tofauti tofauti, lakini ukaswitch kwenye staili moja kama kubembeleza sana, unalia sana.
Mi always kwanza naamini kwenye mziki mzuri, na hata wakati nataka ku release project zangu mbili zile za mwezi wa 12 ambazo zimefanya vizuri. Ni project moja, ni project ambayo imekaa mwaka mzima ikiwa haijakamilika, kwa sababu wimbo wa Katu ni wimbo ambao nilifanya toka 2020, lakini nilikuwa nimemkosa yule mtu ambaye nilikuwa naishi nifanye naye. So mpaka nimeweza kusubiri hiyo gap mpaka nikaja kufanya mwishoni mwa mwaka na ikafanya vizuri. Kwa hiyo unaweza kuona hapo kwamba mimi naamini kwenye muziki mzuri, naamini kwamba muziki mzuri unaweza ukanifanya mimi nikateka mashabiki wengi. Unaweza ukafanya mimi nikajulikana zaidi kutokana na kitu ambacho nakifanya, kitu kizuri. Yeah.
Umesema umeweka project ndani kwa siku nyingi, kwa mpaka umempata mtu alikuwa sahihi bwana, unaweza ukafiti hapa. Vigezo gani ambavyo uliviangalia mpaka kwamba da unaweza ukafiti, sababu kuna madada wengi sana wanaofanya vizuri. Kwa hiyo kigezo gani ambacho umekiangalia sana unasema ah, wewe bwana wewe unafiti, wote bwana sijaona?
Yeah, kwanza nilikuwa na, yani wakati naandika hata wimbo wenyewe nilikuwa naifikiria vocal yake Ruby. Kwa hiyo nilikuwa nafikiria the way mwenyewe anavyoimba, umahiri wake katika njia zile ambazo unaweza kumpitisha akapita. Kwa hiyo ni kitu ambacho nilikuwa nakifikiria mimi kabla sijaikamilisha project. Kwa hiyo hata nilipokuja kuikamilisha, namna ya kumpata pia ilivyokuwa challenge, nikasema project naiweka kwanza, sio shida, naweza nikafanikiwa hata baadaye. Kweli Mwenyezi Mungu akajalia inshallah.
Umetoa ngoma kwenye kipindi ambacho kila msanii anatoa jiwe, ni kila msanii anatoa ngoma. Ulifikiria kitu gani na ulijipa ukubwa wa ngoma zako kufika kwenye sehemu ambayo wewe ulistahili zifike?
Cha kwanza niliamini kwamba mtu ambaye nimefanya naye ni mkubwa yani. Yupo yani kwenye dira ya Afrika hapa East Africa na Tanzania yupo yani. Na niliamini pia project ambayo nimefanya naye kwamba ni project kubwa, inaenda kuaminisha watu, inaenda kubadilisha kila kitu. Kwa hiyo niliamini kwanza kwenye hivyo vitu kwamba muziki wangu ni package ya kujitosheleza, na mtu ambaye pia nimefanya naye ni mtu ambaye anastahili, yani amefit kabisa. Kwa hiyo ni kitu ambacho nilikiangalia hicho, that's why nilikuwa na ile passion au power ya kusema naiachia hapa hapa kwenye hizi project za watu wengine.
Muziki wa kibongo bila skendo huwezi kwenda.
Mimi siamini kwenye hicho kwa sababu mimi sikufanya skendo. Ni vitu tu vyenyewe vilienda. Yeah, hatukufanya skendo. Yani hata ukifuatilia picha za mimi na yeye ni picha tukiwa location. Yeah.
Bwana, hizi show ambazo mara leo upo Mtwara, mara leo upo Tanga, upo wapi, unaziandaa mwenyewe na management yako, ama hizi ni show ambazo zinatokea kwa watu ambao wanasemaga wenyewe unaipigiwa simu bwana, njoo kwenye show, kuna shilingi kadhaa, au inakuwaje?
Yeah, show zote wanaandaa watu, wananipigia simu, bwana tuna show yetu 1 2 3, utakuwepo wewe, kutakuwepo na mtu fulani. Kwa mna bargain hapo. Bwana mimi kiasi changu nafanya show kwa kiasi fulani. Mkielewana unaenda kufanya, mkishindwana basi mnaangalia ustaarabu mwingine. Kwa show zote wanaandaa wenyewe, wanafanya kutucheki.
Nadhani bila kuwa na management huwezi kufika kwenye sehemu yako unayostahili kufika.
Cha kwanza kabisa lazima uamini kwenye kipaji chako. Kwanza unachojipambania, lakini pia lazima uwe na nidhamu. Ushaona? Yaani ukitoa tu management, lazima ukiheshimu hicho kitu ambacho unakifanya, lazima uheshimu watu ambao wanakuzunguka, iwe mkubwa au mdogo, ushaona? Na kumwomba Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mimi naamini katika watu ambao niko nao, ndio watu ambao wamesababisha platform leo wameonekana kwa utofauti huu. Kwa hiyo unaweza ukawa huna management na ukafanikiwa kupenya. Unaweza ukawa na management lakini usifanikiwe kupenya. Kwa hiyo inategemea hapo wewe msanii mwenyewe upoje, yani unajipambania vipi, kwa sababu kitu ambacho mi nilishakuwa kwenye management na sikuwa nimeenda. Kitu ambacho nilijifunza ni kwamba msanii ukiwa kwenye management unakuwa unaridhika kwa sababu kila kitu wanafanya wao. Kwa hiyo unakuwa hujishughulishi sana vile, ushaona. Kwa hiyo kitu ambacho nimekuja kujifunza nilivyotoka kwenye management ile kuchapalika, kuhangaika huku huku na watu ambao niko nao, ni kitu ambacho nimejifunza kwamba kazi yako ni ya kwako wewe kwanza, ndio watu wengine wafuate. Yeah, kwa hiyo unaweza ukawa huna management ukatoboa, na ukawa na management pia ukaenda. Yeah, kwa hiyo vinategemeana.
Sasa hivi upo wewe myself binafsi, wewe ndio una management wako bwana, sikiza nifanyie hivi na hivi, ama ipoje? Upo chini tena ya mtu au unajisimamia mwenyewe?
Hapana, sasa hivi niko na watu. Niko na watu na sijisimamii mwenyewe. Wapo watu ambao wanahakikisha platform wanafanya kazi nzuri, platform wanarekodi vizuri, platform hana stress yoyote. Yeah.
Ulikuwa upo karibu sana na manager Doze toka in the scratch, mnaanza vipi, bado mpote?
Yeah, tupo kama family lakini hatufanyi kazi tena.
Shida ilitokea ni nini mpaka mmeshindwa kufanya kazi pamoja, kwa sababu mmetoka mbali?
Kama unakumbuka tulianza wote kwenye management moja na mimi nikaja ku move on, kwa nikamwacha huko. Kwa sijajua kilichoendelea kwa sababu mimi manager nilipatiwa na management, siwezi ku move on na manager. Kwa alibakia pale na mimi niliendelea na harakati zangu kama kawaida.
Kwenye Cash, Dream Cash, mkataba wako ulikuwa unasemaje? Mkataba wako ulikuwa unakuruhusu mpaka miezi mingapi? Mkataba wako ulikuwa mwisho miezi mingapi mpaka mmalizane kila mtu afanye mambo yake, ama wewe ndio umekatisha mkataba?
Naweza nikasema kwamba mimi na Dreamcash mimi ndo msanii wa kwanza kabisa kuitambulisha Dreamcash, na Dreamcash ndo management ya kwanza kunitambulisha mimi. Ushaona? Na wakati tunafanya kazi tuliwekeana kipindi kifupi sana. Na hata nilivyoondoka ilikuwa kwa uzuri, sio kwa ubaya, kwa sababu niliona wamenifikisha sehemu na wao wenyewe wakanibless hapa ulipofika, sasa unaweza ukajipambania mwenyewe kwa sababu mkataba ulifika mwisho, wakaniuliza kuna hiari ya kuongeza ama usiongeze. Kwa nikamwambia mimi hapa nilipofika alhamdulillah, naomba niangalie upande mwingine. So ulifikia tamati, nadhani ilikuwa ni wa mwaka mmoja. Yeah.
Mwaka mmoja.
Yeah.
Picha limeisha.
Yeah.
Kwa mwaka mmoja na ile gari, kwa nini gari iliuzwa, gari ambayo ulikuwa unatembelea? Kama mwaka mmoja na mpo ndani ya makubaliano, kwa nini gari wasingekuachia? Kwa nini ile gari walichukua management na kuiuza?
Nadhani gari kwanza, gari iliuzwa kabla hata hizi mkataba wangu hujaisha. Gari ndio iliuzwa kwa sababu ilikuwa ninunue gari nyingine, yani waninunulie gari nyingine. Ushaona? Yes. Kwa hiyo wakati nimeondoka sasa ndio ilikuwa kwenye process zao kunipatia kitu kingine. Kwa hiyo nikaacha kule kule.
Lakini kuna mtu kaniambia kabla gari ya kuuza, lakini kuna makubaliano yalikuwa wewe na bwana bibie bosi mwenyewe.
Yeah.
Au si wa Janete? Janeti bwana, kuna makubaliano ambayo wewe na yeye yalikuwa yapo tofauti. Yeye alikutoa, baadaye alikuwa naamini wewe utakuja kuwa mume wake. Bwana ile mume wake nini mahaba moto, lakini mwisho wa siku mwanetu wewe ukamchinja ukamwambia bwana mimi na mtu wangu, wewe fanya mambo yako. Wewe mwanadada baada ya kukasirika nini mwamba kama umepunguzwa kwenye lile eneo, bwana wewe tulia, kaa pembeni, fanya mambo yako. Kuna ukweli?
Kwanza hakuna ukweli juu ya hilo kwa sababu kwenye ile management ya Dreamcash, CEO ambaye mimi namjua pale anaitwa Castro. Ni brother yani. Ushaona? Kwa hata hizo habari za kusema kwamba kulikuwa kuna mwanamke au vipi, mimi yani ndo kwanza unaniambia. Na mimi wakati niko Dreamcash nilikuwa nafanya kazi kama msanii. Na kila kitu kilikuwa kinaenda kwa mpangilio, kwa sababu msanii uko kwenye management lazima ufuate ratiba za ofisi. Kwa hiyo nilikuwa nafanya kazi kama mfanyakazi, si mahusiano. Na kama ingekuwa hivyo basi inawezekana basi tuseme ingekuwa basi kwamba hata hiyo management na mimi ningekuwepo kwenye sehemu ya watu ambao wameianzisha, basi na mimi ningedai kwamba bwana mimi basi naombeni kitu changu hiki na hiki na hiki kwenye upande wa management, lakini mbona niliondoka bila chochote?
Kwa akimiliki zako nyingi unamaanisha zimebaki pale.
Simaanishi kwamba akimiliki zimebaki pale, kwa sababu mimi sikuwa na chochote pale, nilikuwa kama msanii, nimeondoka kama msanii.
YouTube yako
YouTube yangu mpaka sasa hivi ndio hii ambayo niko nayo.
kwa kitu gani ambacho pale umekiacha lakini ukisema ah, bwana mimi nakisamehe tu hiki?
Hakuna kitu nilichokiacha kwa sababu tumemalizana vizuri. Hakuna tatizo. Nimeondoka na YouTube yangu, digital platform zangu, kila kitu changu mimi nimeondoka nacho, na nikaacha vitu vya kwao ambavyo walinipa wao. Yeah.
Bwana, unaona kuna vitu ambavyo kuna mtu aliniambia da bwana platform anatubu au anaomba msamaha kwa Janeti bwana kwa kila kitu kilichotokea. Bwana nisamehe bwana, turudiane bwana do mambo pazito haya mjini.
Huyu Janet, yani Janet. Yani Janet kivipi? Yeye Janet ni nani?
Yo huyo madam mwenyewe Dream Cash.
Mimi natubu kwake. Yaani kwamba natubu kwenye management ya Dreamcash.
Tuma message nyingi za kimahaba bwana, urudi kwenye penzi, uliteleza.
Mimi bwana.
Bahati mbaya. Baada ya penzi jipya kuisha sasa.
Sikuwahi kuwa kwenye mahusiano na CEO wa hiyo management. Sikuwahi kuwa kwenye mahusiano. Sasa vipi natuma message? Kwa sababu sio ni mwanaume. Sasa unavyoniambia ni Janet ndio CEO, unanichanganya. Sio ni mwanaume pale, anaitwa Castro. Kwa hiyo nadhani hizo ni rumors tu za watu. Ambazo yeah.
Watu.
Tuseme sasa hivi tuna msanii mwingine.
Tilia kumbe una msanii mwingine.
Yeah, hasa si sehemu ambayo nimetoka. Sasa hivi ana msanii mwingine. Tuseme huyo naye anatoka na mtu.
Sasa huyo yupo chini wa mshikaji wake sasa hivi ambaye alikuwa mshikaji wako. Hivyo mshikaji sasa hivi amuongee.
Mshikaji upi?
Stan Boy yule DJ yule mwamba.
Mimi nishawahi kuwa na ushikaji na mtu kama wewe.
Eh?
Yaani ndo na sijawahi kuwa na ushikaji na mtu kama wewe, wala sijawahi kumatch kwenye sura yangu. Yeah.
Kabisa.
Yaani ndo unaniambia, yani mimi sijawahi kuwa na mshikaji.
Wewe ulimwengu wa baya.
Kwa nini?
Eh?
Kwa nini?
Kwa mwana huyu mjui.
Yaani ndo unaniambia, yani hizo habari za Janet sijui Starboy, mimi ndo unaniambia, yani sijawahi kuhojiwa kitu kama hicho, wewe ndo mtu wa kwanza.
Watu tunapita huku kushoto.
Wapi?
Mtaani kule bwana, kushoto kushoto huku da, tuna mambo mengi sana tunayajua ya juu. Da, kwa mwanangu kabisa nile we umeondoka kwa amani.
Dreamcash. Kama ningekuwa sijaondoka kwa amani basi wangekuwa wananisumbua mpaka leo she. Yeah. Hawanisumbui, siwasumbui. Wako na maisha yao, niko na maisha yangu, hatuingiliani kwenye kazi. Yeah.
Bwana, tuambie kitu ambacho sisi tukijui kuhusu wewe kabisa, afu leo tushare kwa pamoja kwa na mashabiki zako.
Nadhani kila kitu changu miwaga ambacho naona hiki kinafaa kwenda public watu wanakiona na watu wanakijua yani, ushaona. Lakini kitu ambacho hakijaenda public basi hicho ni kitu changu mimi cha maisha yangu mwenyewe privacy. Wafuatilie muziki wangu, wafuatilie kazi zangu ambazo tayari nimeshatoa. Smash sasa hivi ndio wimbo wangu wa mwisho. Tayari uko kwenye digital platform zote, YouTube kule wapi kote unapatikana. Kwa hiyo wafuatilie muziki, wamfuatilie platform kwenye social network zake zote, watajua kuhusu platform.
Kuna ngoma moja ulikuwa na Kusa Studio. Watu wakawa wanatamani sana ngoma itoke video au ngoma iachiliwe. Ipo kwenye program gani hiyo ngoma kwa sasa, na hali iliyotokea na maneno ambayo labda lizushwa ama ukweli vipi, story tena zinapita?
Hatuna tofauti. Anafanya maisha yake, anafanya maisha yangu. Hajawahi kunikosea, sijawahi kumkosea. Unaona? Na project ambayo tulifanya, kila project yangu ambayo mimi nimeshaikamilisha ipo kwenye mipango yangu. Kwa hiyo alini bless.
Unatamani kutoka na demo star yoyote ambaye demo ambaye ni maarufu sana, unatamani kuwa naye kwenye mahusiano kwa sasa?
Sitamani kuwa na msanii maarufu, lakini naufuata moyo wangu unachotaka. Mimi siwezi kuendeshwa tu labda na kitu ambacho nakitamani. Hapana. Mimi sijawahi kutamani yani. Mimi nafuata moyo unavyotaka ndio hivyo hivyo naufuata.
Upo kwenye mahusiano na star,
Hapana, sipo kwenye mahusiano na star.
lakini upo ndani ya mahusiano.
Nipo kwenye mahusiano lakini sipo na star.
So star patamu hapo bwana.
Yeah.
Hii ndio PTVTanzania bwana, si kama tumemaliza hivi interview na Platform right now bwana, endelea kusubscribe, endelea kucomment, endelea kutufollow kwenye page zetu zote bwana. Ndo Platform bwana, katusanua nini mchakato wote unaopita pita kwenye magrupu bwana, Platform nini Platform bwana aliacha bwana hivi nini bwana, sisi bwana sisi tukai na neno bwana, tumelifikisha nini, ila hata Janet akiona si potelea mbali, hatujala alisikia sisi tumelifikisha mjumbe wa uwawi,
Sure, sure. Mjumbe wawe wala mjumbe ana makosa.
au sio?
Mjumbe anafikisha fungu kama lilivyo.
Ila gari hata kama mmeuza tunanunua nyingine.
Tuna gari mzee.
Hatari.
Balaa.
Aimbe ile nyimbo mpya alafu si nyimbo mpya aimbe tu. Set mic aimbe yeye mwenyewe.
Smash.
Alafu baada hapo tutasema ya platform hapa naangalia PTV Tanzania.
Okay.
Wenzetu.
I found love with someone in my life and I never seen before. Yeah. Na ninavyompenda kuficha siwezi. This kind of love I swear I never seen before. Bwana ni bundi hapa Platform TZ, naangalia PTV.
Kama nilivyosema, mimi naitwa Salim Kikeke, ni mtangazaji kinara wa kipindi cha BBC idhaa ya Kiswahili kinaitwa Dira ya Dunia.
Sawa sawa.